Wakati mambo yakiendelea kuwa shwari kabisa kwa upande wa Halima Mdee, kuna moja ya vitu ambavyo ameendelea pia kuviandika na watu wengi wamekuwa wakitafsiri kwamba huenda amekuwa akiwasema Chadema, na moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa watu wakijaji ni kuhusiana na ile title ambayo anakuwa anaiandika na maana ambazo anakuwa anaziandika, na watu wengi kufikiria zaidi kwamba basi anawasema Chadema moja kwa moja, lakini huenda ikawa maana sio hiyo ambayo Halima Mdee amekuwa akiandika. Yeye ndo ambaye anajua kwa nini ameandika na watu gani ambao amewalenga. Kuhusiana na hilo basi usiwe na shaka, hapa tutakujuza kile ambacho amekiandika Halima Mdee kupitia ukurasa wake wa X almaarufu hapo zamani kunafahamika kama Twitter. Na nitakusomea baadhi ya comment ambazo za watu wameandika kile ambacho alikuwa amekiandika Halima Mdee. Na nukuu kile ambacho amekiandika hapa Halima Mdee, amesema wale waliopewa vijihela ili mpotoshe uhalisia, wengine huwa hatukurupuki kuzungumzia jambo. Mmekubali kutumika kimahusiano na rushwa ili mwaumize vijana wenu wanapotaabika. Hiyo ni short team tu, kesho hiyo bora haiwezi jengwa kwa staili hii. Nawaza tu na wanaowatuma sijui wanatumia nini kufikiri. Vigogo labda. Nakumbuka msemo wa aliyewahi kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, apumzike kwa amani. Tunatarajia wasaidizi wa rais mlioaminiwa kusimamia wizara mtaruhusu secretariat iwazidi akili, unless muwe wote mna lengo moja. Hayo ndo ambayo alikuwa ameandika Halima Mdee kupitia ukurasa wake wa Twitter akiwa anazungumzia hivyo, na sidhani hapa alikuwa anamaanisha kitu gani. Basi mimi na wewe mtazamaji wa Baharia TV tutakuwa tunajua kitu gani ambacho alikuwa amekimaanisha kupitia huu ujumbe. Ni wakina nani hawa ambao wamepewa hivyo vihela na wakaongea tofauti na vile ambavyo uhalisia upo? Basi tuachie comment yako hapo, baada ya hapo tutajua nini ambacho kitakuwa kimezungumzwa. Sasa nikipitia comment za watu ambao wamecomment kupitia hicho ambacho amekiandika Halima Mdee, wanasema ukisikia hotuba ya Mkapa aliyotoa kisa cha kijana aliandika barua ya kwenda kwa Mungu akiomba karo ama ada, posta ilishangazwa na maombi hayo na kuamua kumsaidia kijana huyo. Siku aliyopokea barua ikiwa na karo, alilalama kuwa posta wameiba pesa zake zingine. Lakini kuna mtu mwingine pia amesema hawa vijana wa siku hizi sijui akili wameziweka wapi. Najiuliza sipati jibu. Nguvu yote hiyo na kubali kuwatesa wenzake kwa vitu vya kipuuzi kabisa. Halafu wanakuta wanamaliza chuo hakaoni hata aibu, hakajasoma hata dokumenti za waziri bungeni, kana kubali kutumika hovyo hovyo tu. Vitoto hivi havifai. Lakini kuna mtu mwingine akasema unavyoyasema ni ya kweli na ya haki, ila wewe ni COVID-19, wote mnatumikia bwana mmoja kwa njia tofauti, wote mna hujumu Tanzania. Halima, tukiishi kwa kunyosheana vidole, mbona hata wewe CDM wanakunyoshea vidole kwa kutumia vibaya? Unataka kutuaminisha kwamba ni kweli na wewe unatumika vibaya kuhujumu chama chako? Hoja ya msingi kama wewe una nia njema kwa nafasi yako kama mbunge. Lakini mtu mwingine pia akaandika, Hussein Bashe mchukue Halima aende fidi akaendelee kujifunza. Yeye anafikiri fikra za ukombozi wa kiuchumi na utekelezaji wake ni kama kukimbia majukumu ya kutoa elimu kwa umma juu ya maendeleo na michakato yake na kutaka shortcut ya maandamano kujipatia huruma ya jamii. Lakini ni kimsoma mwingine wa mwisho kabisa anasema hawa mimi sina cha uchungu nao, maana ni vijana wa UVCCM walibebwa tu kwa upendeleo wakijua huku kuna asali, acha waisome namba. Binti na hoja za kitoto saba kwa sauti ya upole, utashangaa anakula teuzi huyo serikalini. Hao ni watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Halima Mdee alikuwa amekizungumzia kwa watu ambao wanapewa vijisenti. Baada ya hapo anazungumza tofauti na uhalisia ulivyo. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kugonga notification on ukawa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nikutakia wakati mwema. Bye bye.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.